Yesu aisye
Ni lazima ajikane mwenyewe.
amuvaka ele mwene.
Katika kitabu cha Mark chapter 8,
Nthini wa ibukuni ya Maliko kilunguni cha 8.
twende katika Mark 8
Maliko kilunguni cha 8
mstari 34.
Amuthiani wa 34.
Hapo ndipo tutakaposoma maandiko ya leo
Vau nivo tuusoma ndeto sya umunthi
ya utangulizi.
sya mwambililyo.
Biblia inasema akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yoyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake, anifuate.
Na ayita ikomano na amanyĩw'a make nao na amea ethiwa mundu ona wiva nukwenda kumbikila niele mwene na kwiyaikia ngelanyo yake na akimbikila.
Maneno haya tunaweza kuyachukua kwa urahisi,
Ndeto ii nitutonya usyosa kwa ubuthu,
lakini sio rahisi vile tunavyoyachukua.
indi iti laisi o tondu tutonya usyosa.
Kujikana mwenyewe inamaanisha mambo mengi.
Akwilea mwene kwina maundu maingi.
Kwa nini Yesu akasema anayetaka kumfuata ni lazima abebe msalaba wake na ajikane mwenyewe?
Niki Yesu waisie kanolo kwenda mwatia mubaka ele mwene na akikua ngelanyo yake.
Hapa ni mtu abebe msalaba wake,
Vani mundu akue ngelanyo i yake.
ingawaje wakati mwingine tunasema tunabeba msalaba wa Yesu.
Ona kauma vindangi twasya tukwite ngelanyo ya Yesu.
Yesu hakusema tubebe msalaba wake,
Yesu nda asya tikue ngelanyo yake.
kwa sababu msalaba wake yeye mwenyewe aliweza kubeba na akafaulu.
Nundu ngelanyo i yake ni wakwie ewe mwene na amina nesa.
Na alijua ya kwamba hakuna anayeweza kubeba msalaba wake.
Na niwesi kana vati umutono bicha na ngelanyo yake.
Hivyo akasema ya kwamba anayetaka kunifuata abebe msalaba wake.
Wou asya wonthe ukwenda ungatia muvaka ekue ngelanyo yake.
Hapa Yesu anamaanisha msalaba wako,
Yesu e ngelanyo i yaku.
amaanishi msalaba wake,
Wende kwasya ngelanyo i yake.
kwa sababu msalaba wa Yesu hatuwezi tukaubeba.
Nundu ngelanyo yake tiimibisya.
Ukumbuke akiwa Mungu katika hali ya mwili,
Alilikana kana engai nthini wa mwii.
ulifika wakati akasikia mwili unakataa,
Akie vandu na ewe mwi wake ukilea.
na akasema kwamba mwili unakataa, yani roho inataka lakini mwili unakataa.
Indi avika vandu na asya veru nukwenda indi mwindu na vina.
Lakini akamwambia Bwana, ikiwa inawezekana
Indi ea asa ethiwa ni kutonekana.
kikombe hiki na kinipite,
Kikombe kii ni kimbite.
lakini si vile ninavyotaka mimi,
Indi ti undu ngwendanye.
bali ni vile unavyotaka wewe.
Indi ni undu ukwenda we mwene.
Na kwa sababu Mungu alikuwa na uamuzi
Ana nundu ngai ainoti
kwamba nitamuokoa mwanadamu
kana ngatangia mundu
kupitia kwa mwana wangu,
okwisila vala ve mwana wakwa omusyawa weka.
mwana wa pekee. Alikuwa amemtoa Yesu,
Ani wamumitie Yesu
naye Yesu alikuwa amekubali.
nake Yesu ni wetikilite.
Hii ndiyo sababu akasema
Lakini sio kitumi waisye
anayetaka Anayetaka kunifuata
Ulo ni kwenda ungatia ni ele mwene
ajikane mwenyewe na abebe msalaba wake.
na kia isikuangelanyo yake.
Kwa sababu alijua
Nundu ni wesi ati nye ninambiliye na naminukilia
mimi nilianza na nikamaliza, na ninataka hao wanaonifuata
na ningwenda alama ngatie
wanifuate kama vile nilivyoenda.
mangatie otondu naendi.
Yesu hakuepa,
Yesu ndakia
alikutana na mambo magumu,
akomanie maundu mena pia
alikataliwa mahali kwingi,
ani waliwe kundu kwingi
akanenewa mambo maovu,
aililwa maundu mathuku
hata wakati mwingine akapigwa,
wona mapindangi akunwa
lakini akasema,
ini asiati
yaani Bwana uwasamehe,
amwi asamaeke
maana hawajui watendalo.
nundu matisi kila mekwika nundu ni wesi
Kwa sababu alijua bila kujitolea hawa hawatakuweza kumuona Mungu.
wate kwiyume amaika munangai
Kwa hivyo akiwa katika hali hiyo, akamaliza safari yake akijua kwamba sisi tuko katika hiyo safari, akijua ya kwamba hiyo safari si rahisi,
ou endini wa maundu amina chalo chake esi kana naitu tuwe chalo esi chalo yukitila isi
akijua mambo ni magumu kwa wale wanaomfuata, akasema ya kwamba anakaye nifuata, yaani yule anayetaka kunifuata,
esi maundu mena pina kwa alama mwatie asia ati ulo ni kwenda ungatia ulo ni kwenda ungatia
kitu cha kwanza
undu wambe ni ele mwene
ajikane mwenyewe. Kujikana inamaanisha nini?
akwila kuya ni kwasya ata
Yaani ni kusema hiwe liwalo.
ni kwasya kwithi wonu
Wacha watu waongee kile wanachotaka kuongea.
andu manene kila mekwe
Wacha watu wanidharau vile wanavyotaka kunidharau.
andu memuthisi andu mekwe
Wacha magumu yapatikane katika safari yangu,
maumu ni mankwatikane chaloni chakwa ili nye ningumwatia Yesu kuniko kwilea mwene
lakini nitamfuata Yesu. Hii ndio kujikana. Lakini kuna mambo mengine pia,
ini kwi maundu angi
kwa sababu kuna kile unachopenda.
nundu pe okila wendete
Unajua kila mmoja wetu kuna kile anachotamani, kuna kile anachofikiria ni kizuri,
niwisikilomwe waitu we wendi ula withia wanawu we kiloswa ni atakisio
na kwa sababu ya Yesu
ana nundu wa Yesu
unajiamulia mwenyewe, unasema hili ingawaje linapendeza,
utitwie we mwene uyasya ki ona kauniki kwendesya
hili ingawaje linaonekana kwamba lina faida kwangu,
una kionekana kino tandivyo kwako
unasema ninaachana nayo
uyasya ningwekana nacho anundu wa Yesu
kwa sababu ya Yesu, ili niweze kumfuata Yesu.
nekenda ndo mekwatia Yesu
Kuna faida nyingi katika safari hii
weno tandivyo mwingi chaloni ki
ambao unaweza kupata hapa kando,
uyo tono kwatote
lakini inaweza kukuzuia kumfuata Yesu.
ini nutono kusia kwatia Yesu
Hii ndio sababu Yesu akasema,
kini sio kitumu Yesu waise uyo ni kwenda ungatia muvaka ele mwene
anayetaka kunifuata ajikane mwenyewe kisha aje anifuate.
na indi akingatia
Basi nataka nikuambie rafiki yangu,
nienda ukutavya ta umu mama
kuna mambo mengi ambayo ni kizuizi cha kumfuata Yesu.
we maundu maingi ala nekisisya kwatia Yesu
Unaweza kuwa na urafiki,
nutona ithanonana
lakini ule urafiki
ini ulonana
una mambo mengine yanayotendeka
we maundu angi mekika
yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu.
ala matosana na kwenda kwa Ngai
Unaweza kuwa kuna kitu fulani
nivatona ila peke ndukina
ambacho unakipenda sana.
kilo tiendete vyo
Kuna mambo ambayo unatamani zaidi kuyatenda,
we maundu mana umende wende wene kumeka nela wameka
na unapoyatenda unakuta kwamba umetosheka.
hindi ukiwa weweaniwa
Lakini kwa upande mwingine, unapoangalia neno la Mungu
hindi ngalikoni lengi wasianisya na ndeto ya Ngai
unakuta kwamba hilo jambo halipendezi mbele za Mungu.
uyithio ndusu ndwende Methoni ma Ngai.
Alafu unasema kwa ajili ya Kristo
Ini utasya nundu wa Kristo.
jambo hili linaonekana ni nzuri kwangu,
Undu wionekana ta museo kwaku.
jambo hili linaonekana lina faida kwangu,
Undu wile ta wino utandithyo kwaku.
lakini kwa ajili ya Kristo sitalifanya, sitaendelea katika mambo haya, sitatamani hiyo faida tena,
Indi kwondu wa Kristo ndiwika ndiendeea nthini wa maunduni aa. Ndiendeew'a nũtandithyo ũsu ĩngĩ.
sitatamani huo ushirika tena, sitatamani huo urafiki tena,
Ndiendeew'a nĩ ngwatanĩo ĩsu. Ndiendeew'a nũnyanya ũsu.
lakini si kwa jambo lingine, ni kwa ajili ya Yesu.
Ĩndĩ ti kwondũ wa ũndũ ũngĩ, no kwondũ wa Yesu.
Hii ndio sababu Yesu akasema
Ĩndĩ nĩsyo kĩtumi Yesu waisye ta ũũ, ni ele mwene
ujikane mwenyewe. Wapendwa, kujikana ni kukataa kila kitu kilicho kinyume na Mungu, ukasema hiki sitafanya.
endwa kwilea mwene ni kulea kila kindu kila kitosana na kwenda kwake uwasye kindi
Yaani unakataa kabisa, hata kama kina rafiki yako, hata kama kina wapendwa wengine, unajiamulia ya kwamba hii sitafanya, hiki sitakula, hiki sitaendelea nacho, kwa sababu hakipendezi machoni pa Mungu.
ukalea pio wonetha kina munana wonetha kina endwangi uketuya ati undu uyu ndiwika kindiya kindiendeea nthini wasyo nundu kitendeasya methoni ma Ngai.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwi Yesu nataiwe na asya ati
Basi akasema ubebe msalaba.
tukwie mugelanyo
Msalaba inaweza kuwa
ngelanyo nitona kwithiwa
kuna watu ambao hawapendezwi na wokovu wako.
ve andu matendewe nutangio waku.
Msalaba unaweza kuwa tena
Ngelanyo nitona ithiwa ingi
kuna watu wanaokunenea mabaya,
ve andu maunenea uthuku.
lakini kwa sababu ya Yesu
Indi kwondu wa Yesu
unasema wanene wasinene,
wayasya manene kana malionene
lakini nitaendelea mbele kwa sababu ninabeba msalaba wa Yesu.
indi ningusonga na mbee nundu ningwenda ngelanyo ya Yesu.
Wapendwa, kumfuata Yesu si kuja kanisani.
Endwa nthini wa kumwatia Yesu tikuka kanisani.
Kumfuata Yesu kunahusisha mambo mengine.
Endwa kuatia Yesu kwina maundu angi maingi.
Lazima ujitolee kuomba, lazima ujitolee kusoma neno la Mungu baada,
Muvaka wiyumye kuvoya, wiyumye kusoma, wiyumye kuthi uthaithini,
lazima ujitolee kumtumikia Mungu,
wiyumye kuthukuma Ngai,
lazima ujitolee kutoa mali yako, kwa sababu unabeba msalaba wa Yesu,
wiyumye kumya syindu syaku nundu we nukuite ngelanyo ya Yesu.
na kwa sababu ulijikana mwenyewe ukasema hakuna cha faida kwa upande wangu,
Nundu niweleile mwene wasya vatiki mwisho utandithyo kwakwa
kilicho cha faida kiko ndani ya Yesu.
ila kina utandithyo kithini wa Yesu.
Unasema kwamba nitamfuata Yesu,
Wasya ningumwatia Yesu.
unasema kwamba sitaangalia nyuma.
Wasya ndisisya itina
Basi katika maandiko haya
nthini wa ndeto isu
tunayasoma tena katika Mathayo.
nitusisoma ingi ivukuni ya Mathayo,
Mathayo 16,
Mathayo 16.
Mathayo 16
Mathayo 16 24
24 24 kuteremka inasema,
24 yasya guthea yasya.
wakati huo aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate.
Nivo Yesu wameiye amanyĩw'a make, ethiwa mundu ona wiva nukwenda kumbikila, niele mwene na akiyaikia ngelanyo yake na akimbikila.
Wanathiolojia wanasema
Asomi ma Biblia masya
ukiona maandiko yameandikwa na kurudiwa mara nyingi,
wona ndeto yandikitwe nekatungililwa kaingi,
hilo si neno la mzaha,
ndeto isu ti ya ngui,
ni neno lililo na uzito.
ni ndeto yina uito.
Mwandishi huyu aitwaye Mark
Amwandiki wetawa Maliko
pamoja na Mathayo
vamwe na Mathayo
na Pia kuna mahali pengine tutasoma pia.
Na ve ũvangĩte kusoma.
Hao waandishi
Andĩki a
waliandika kitu kimoja.
maandikie o kimwe.
Kwa sababu ukiangalia katika zile Biblia ama study Bible
Nundu wasisya ala mabuku ma kusoma
utakuta kwamba hayo maandiko yameandikwa kwa red.
withia ndeto isu siandikitwe na langi mutune.
Maneno yanayoandikwa kwa rangi nyekundu
Ndeto ila siandikitwe na langi mutune syithaa itonania ata?
linamaanisha nini? Inamaanisha kwamba hilo ni neno lililotoka kwa kinywa cha Mungu mwenyewe.
Withaa kitonania ni ndeto syaumie kanywani wa Ngai mwene.
Kwa hivyo maneno haya tuliyoyasoma hapa
Kwou ndeto ii twaisoma vaa
sio mwanafunzi aliyoyanena,
ti mũmanyĩw'a wainena,
ni Yesu mwenyewe aliyoyanena.
Yesu niwe wainena.
Kwa nini Yesu anene maneno haya?
Niki Yesu wanenie ndeto isu?
Ni kwa sababu alijua safari hii si rahisi,
Nundu niwesi kyalo kitina laisi,
na kwa sababu anatupenda,
na nundu nutwendete,
kwa sababu anapenda kila mmoja wetu.
na nundu niwendete kila umwe waitu.
Hakutaka mtu aseme kwamba ninamfuata Yesu na akose kujua kumfuata Yesu kuna maanisha nini.
Ndenda mundu onomwe asye numwatiite Yesu na atilea kumanya kuatia Yesu kumaanisha ata.
Wapendwa, tunapokuja kanisani,
Endwa yila tukaa kanisani,
tunapopeana maisha yetu kwa Yesu,
yila twanengane thayu witu kwa Yesu,
tujue kumfuata Yesu lazima ujiamulie mwenyewe.
umanye ikwatia Yesu muvaka witwie mwene.
Useme hili liwepo lisiwepo, nitaendelea na safari hii.
Wasikikithiwe kile kwithiwa ni ngwende ya chaloni.
Useme watu wanifuate, wasiponifuata nitamfuata Yesu.
Wasi andu mambatiye male kumbatia ni ngwende ya thini wa Yesu.
Uamuzi huo ulikuwa na mtumishi wa Mungu aitwaye Yoshua.
Utu usu waina muthukumi wa Ngai wetawa Joshua.
Alipoangalia watu akaona kwamba wanafanya vile wao wanavyotaka.
Ila wasaisye Isilaeli na ona matiko ndu mekwenda.
Akafikiria, akaangalia, akaona pia kwamba wanafikiria kwamba kuna miungu mingine ambayo inaweza kuwasaidia.
Ona kana maisisya makona kwinga ingi itona umatethya.
Lakini akajiamulia yeye mwenyewe.
Indi ethiwa notu wake mwene.
Akawaambia, chagueni ni nani mtakayemwabudu.
Amea nyuvai ula mwithaitha.
Lakini kwa upande wangu mimi mwenyewe,
Indi asya ngaliko yakwa nye mwene.
na pia akaongezea nyumba yake,
Na ingi aongela kwasya na nyumba yakwa.
tutamfuata Bwana.
Tukamwatia Mwiyai.
Kwa sababu alijua pasipo na uamuzi mambo ni mengi ya kufanya.
Nundu ni wesi ati watenoti maundu ala makwika ni maingi.
Inayosemekana kwamba ni miungu ni mingi.
Ila si tusa watangaine mbinge.
Juzi nilikuwa nikiongea na mama wengine
Iso nina ingine nanya na mwaitu wange.
na wakaniambia
Na mambia ati
kuna mwombezi ako Kitivo.
yakana be muboyi we bankitibo. Tilite Yesu.
Kitu cha kwanza, ana uamuzi katika moyo wake.
Undu wambe etha notwi thayuni wake.
Amesema katika moyo wake,
Etha aitie ngoni yake.
liwe liwalo nitamfuata Yesu.
Withi wondu kwaina yithiwa ni ngwati ya Yesu.
Iwe mchana ama usiku nitamfuata Yesu.
Withe muthenya kana utuku ni ngwati ya Yesu.
Nikose chakula nipate chakula nitamfuata Yesu.
Nithiwe na chauya nile kwithiwa nacho ni ngwati ya Yesu.
Kuwe na umasikini, kuwe na utajiri, nitamfuata Yesu.
Ucha withiwe uthi withiwe ni ngwati ya Yesu.
Kwa sababu haya mambo yanafanya watu wamsahau ama wasipomfuata Yesu.
Nundu maundu asu ni matuma andu maema kwati ya Yesu.
Wakati mwingine watu wanapokuwa na shida,
Yila andu angi methiwa na thina,
anajaribu kuangalia ni wapi nitakapopata msaada.
Numanthithasya niva ndona ukwata ũtethyo
Na kwa sababu ya shida
na nundu wa kupivi
anatoka ndani ya Yesu,
achuma nthini wa Yesu
anaenda kutafuta msaada mahali kwingine.
aithi kumantha ũtethyo kundu kungi.
Hii ni kwa sababu ya shida.
Huu ni kwondu wa kuthina
Kuna wengine wakiwa na mali,
ve angi nundu wa kukwata
mali inakuwa ni kitu cha muhimu sana katika maisha yao.
sindu itithiwa sisya mwana thayuni woo.
Ninaposema hivyo ukumbuke kuna mjana, Biblia inasema kuna jamaa mmoja alikuwa tajiri sana.
Ndinena ulilikana mwana kola wai muthii muno
Na Biblia inasema kwamba alitamani kupata uzima wa milele.
na ndeto yasya aendie vala ve Yesu atienda thayu wa tene na tene.
Na alipofika kwa Yesu,
Nela waendeiye Yesu
akamwambia Yesu, nataka uzima wa milele.
amwia ningwenda kwithiwa na thayu wa tene na tene.
Yesu akamwambia, umesema vyema,
Amwia undu usu wanena nusio
lakini nataka ufanye jambo moja.
indi pe maundu ala ngwenda wike
Ni lazima ushike sheria za Mungu.
o muvaka ukwate miao ya Ngai.
Akamuuliza sheria, akamwambia kwamba sheria za Mungu ni zipi?
Amukulya miao isu ya Ngai ni tayiva.
Walipoendelea na kuongea, akagundua kwamba sheria anazoambiwa asishike, alizishika tangu utoto wake.
Nthini wa kunenania aethia miao ilo ni kwiwa nakwate amikwatie kuma wanani wake.
Akamwambia Yesu, kama ni hizo sheria
Amwia Yesu ati etha no miao isu yaku
nilizishika tangu utoto wangu,
namikwatie kuma wanani wakwa,
kama ni fungu la 10 ninatoa,
etha ni kilungu cha kumi ninumasya
kama ni chochote kinachotakikana ninafanya.
chonthe kila kyendekani nika
Kwa hivyo hizo zote nimetimiza.
kwou maundu asu onthe nineanĩisye.
Biblia inasema ya kwamba
Maandĩko measya ati
Yesu akamwangalia na akampenda.
Yesu amusisya na amwenda
Basi akamwambia, kama hizo sheria zote umezishika,
indi amwia ati etha mĩao ĩsu yonthe nĩwakwatie
kinachobaki ni kitu kimoja.
kila kitiele no undu umwe
Uza mali yako uliyo nayo,
thosya syĩndũ syaku ila wĩ nasyo
kisha uje unifuate.
na indi uchukombatie
Yaani uuze uwape masikini
uthosye syonthe wĩ nasyo nenge ngya no chukombatie.
na uje unifuate. Biblia inasema huyo jamaa akamwangalia Yesu
Maandĩko measya ati mwana ũcio amusisya Yesu na ewa woo mũno
akakasirika, kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
nundu aĩ na ũthwii mwingĩ vyũ na auma vala ve Yesu na
Akaondoka na akaenda. Mali inaweza kukuondoa kwa Mungu.
zindu ũthwii nũtonya ũkũvetanga kwa Ngai.
Kwa hivyo Biblia inaposema mtu ajikane mwenyewe
Kwoou ĩla maandĩko mekwasya kwĩlea mwene no kĩatĩĩa Yesu
na amfuate Yesu, ni kusema kwamba hata kama ni mali iishe,
one unikwasya onetha nĩ syĩndũ syũke
kama ni mali iishe,
etha nĩ ũthwii ũthele
nitamfuata Yesu.
nĩngũatĩĩa Yesu.
Utakuwa unajua ya kwamba
Ũkethĩwa wĩsĩ ati
mali ya dunia hii ni ya muda.
kana syĩndũ sya nthĩ ĩno nĩ sya kavinda ũkamanya ati
Utaelewa ya kwamba nitakapokufa sitakufa na mali yangu.
kana ĩla nĩkw'a ndikakw'a na syĩndũ syakwa.
Mali tuliyo nayo tutaiacha katika dunia hii.
Syĩndũ ila twĩ nasyo tũkatia nthĩ
Sisemi kwamba tusipate mali.
ndikwasya tũikethĩwa na kĩndũ.
Hakuna mtu aliyekuwa tajiri kupita Abraham.
Vai ai mundu wai muthii kuvituka Avalaamu.
Kwa hivyo watu wa Mungu wanakuwa matajiri.
Kwoou andũ ma Ngai nĩmethĩawa athwii
Utajiri usio na majuto.
ũthwii ũte na mĩlilo
Kwa sababu utajiri wa dunia hii uliopatikana kwa njia isiyo sawa pia una majuto.
nundu ũthwii mwingĩ wa nthĩ ĩno ũla ũkwatĩkanaa na nzĩa ĩtaĩlĩte wĩna mĩlilo
Kwa sababu kuna wakati wa kulia,
nundu pene ĩvinda ya kũĩa
kuna wakati wa kupoteza kila kitu,
ve ĩvinda ya kwasya kĩla kĩndũ
kwa sababu sio utajiri uliotokana na Mungu.
nundu ti ũthwii umanĩtwe na Ngai.
Basi kujikana mwenyewe inamaanisha
Kwĩlea mwene nĩ ati
hakuna kitu cha muhimu kupita Mungu.
kana vati kĩndũ kya mwanya kwĩ Ngai.
Abrahamu alikuwa na mtoto mmoja,
Avalaamu
Na mwana ũmwe.
Kwa sababu alikuwa amejiamulia mwenyewe kumfuata Mungu.
Na nundu niwetwiyite kuatia Ngai.
Alipoambiwa na Mungu amtoe mwana wake,
Ila weiwe nakathembe mwana wake.
hata hakumwambia mke wake.
Wona ndanena na wake.
Alikubali na akanyamaza.
Ethiwe amtabiwe una akili.
Na akapanga kwenda na mwana wake kutoa sadaka,
Abanga kuthi kuthemba mwana wake ta nthembo.
akijua ya kwamba sina sadaka nyingine
Esikana ndina nthembo ingi
ambayo Mungu anataka.
ila Ngai unikwenda.
Sadaka Mungu anayotaka kwangu
Nthembo ila Ngai unikwenda kwakwa
ni huyo kijana aliyenipea.
no musyawa weka uunenge.
Na kwa sababu yeye ndiye aliyenipa huyo mtoto,
Na nundu niwonengete mwana huu.
na kwa sababu anamtaka, basi nitampa.
Na nundu numwendie. Yule ngomunenga.
Unajua, ukielewa ya kwamba
Ndiwisi wa mino manati.
chochote ulicho nacho ulipewa na Mungu,
Kana chonde kila twinacho tunetwa ni Ngai.
hakitakutenganisha na Mungu.
Kika utanania na Ngai.
Utakuwa na uamuzi wa kumpenda Mungu
Uketha noti wa kwenda Ngai.
na kuendelea katika hiyo safari.
Na kuendea nthini wa chalo.
Basi Yesu akawaambia, yoyote anayetaka kunifuata
Yesu ameati. Wongolo ni kwenda ungatia.
ajikane mwenyewe, abebe msalaba wake, kisha aje anifuate.
Ni ele mwene. Na kiyaitangela yake. Na indi akimbati.
Mstari wa 25 unasema,
Wa 25 kiasia.
katika mahali ambapo tulikuwa tunasoma,
Nthini wa Mathayo 16 muthia wa 25
tuko pamoja.
tiva
Mathayo
16
25 inasema hivi:
25 ikiasya
kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
nundu ulo unukwenda kuvitia thayu wake akawasya, na ula ukwasya thayu wake kwondu wakwa akawona ingi.
Hiyo inamaanisha nini?
Uu ni kwasya ata?
Atakaye kuiokoa nafsi yake
Ula ukwenda uvitia thayu wake
ataipoteza.
akawasya.
Unajua kuna wakati mwingine unafika
Niwisi ve mavinda angi mavika
tunakosa kujua ya kwamba Mungu ndiye anayetupa uwezo wa kufanya kile ambacho tunataka kufanya.
wakumanya kana Ngai niwe utunengaa utonyi wa kwika kila twika.
Kwa wakati mwingine tunafikia wakati unaanza kufikiria kwamba basi hapa sioni kama kuna msaada, na alafu unatafuta mahali utakapopata msaada mahali kwingine.
Mavinda angi ni vavika vandu nokasuania ukona yu vandi ukwata utethyo na utenda kumantha vala pangi utonya ukwata utethyo.
Kuna watu wengine hawamuhitaji Mungu.
Ve andu mangi matenda Ngai
Yaani anafanya mambo yake bila kumuhusisha Mungu katika mipango yake.
wika maundu make ateuthocha Ngai maunduni make.
Kuna wakati mwingine tunajijali sana kuliko vile Mungu anavyotujali sisi.
Mavinda angi twithiuthia muno kwi undu Ngai utuuthia.
Na unapofika wakati kama huo,
Nela yatuvikie vinda ta yiu
hiyo ni kama kutaka kuokoa nafsi yako mwenyewe.
uu nitakwenda kuvyonosya thayu waku we mwene.
Na ndio Yesu akasema anayetaka kuiokoa nafsi yake
Na Yesu asiolo kwenda kwovosya thayu wake akawasya
ataipoteza, bali yule atakaye simama kwa ajili yangu,
kana na indi ulokasya ni kwondu wakwa,
huyo mwenye atakayepoteza kwa ajili ya Mungu,
ulokasya thayu wake kwondu wa Ngai
Biblia inasema atauona.
Maandiko maiminukinya na kwasya kana akawona ingi.
Kwa hivyo ni wapi ambapo kuna faida?
Indi ni vabe na utandithyo.
Unaweza kufanya mambo mengi
Nutona ika maundu maingi
ukifikiria kwamba utajiokoa mwenyewe.
uyona to kwibono tawe mwene.
Angalia vile watu wanavyotanganywa.
Sisi ondu andu makengetwe
Unaenda mahali unaitishwa pesa,
uithi bandu ukitwa mbesa
unapeana pesa
nokinengane mbesa
na haupeani kwa sababu ulikuwa na pesa nyingi.
na ndunenganae ni kwitha wina mbesa mbingi.
Huyo mama nilimuuliza na hizo pesa ulikuwa umetoa wapi?
Maitu usu ninamukulie na mbesa isu naumitie ba
Aliniambia aliifanyia kazi
ambia anaithukumite
bila kula
atekuya
mpaka aokoe nafsi yake.
atendo bonosia thayu wake
Kwa nini tunaenda kwa waganga?
nikitwenda kwa awe
Tunataka kuokoa nafsi.
ndobonosia mathayu maitu.
Hii ni kwa sababu tunafikiria kwamba hapa kwa Mungu tumekosa kile ambacho tunachokihitaji,
Uu ni kwithiwa nituvika bandu tukaswania ko twaitikila tukwenda nthini wa Ngai
lakini mwishowe akapoteza.
indi tina ukia aasya
Ukipewa 6,000 saa hii
ukanengwe 6,000 oyu
unaweza kujisaidia mambo mawili matatu,
nutona kwibanga maunduni eli atatu
lakini kumpa mtu
indi kunenge mundu
hajakuuzia mbuzi,
ndana ukwanisya na kindu
hajakuuzia gunia ya chakula,
nduna atewe kunia ya leo
yani anakupea maneno tu,
a o ndeto
na ni maneno ya kukudanganya.
ndeto sya kukenga
Unajua hayo maneno yalikuja kuishia wapi?
niwisi ndeto isu inatheleile ba
Aliambiwa mama yako,
aneiwe inyaku inya mwemeu
mama ya mzee wako ndiye ako na hizi shida zote.
niwo wetete mathina onthe
Alisaidika ama alipoteza?
nunatethekie kana anekie kwasya
Wapendwa, nataka niseme hivi,
endwa nenda kwasya ta uu
tukiwa ndani ya Yesu
twi nthini wa Yesu
hatukatai kwamba wachawi wako,
tuyule kana aoi meko
hatukatai kwamba kuna watu ambao wana majini,
atuyule kana andu ma maimu meko
lakini aliye ndani ya Yesu,
indi oula wi nthini wa Yesu
aliyejikana mwenyewe
ula wilete mwene
na akasema Yesu awe kiongozi, awe mtawala wa maisha yangu,
nakasya Yesu ethiwe mutongoi na musumiki wa thayu wakwa
huyo hakuna mganga, hakuna mchawi, hakuna majini ambayo yanaweza kumtendea kitu.
usu kutimuwe kana maimu matona umwika undu
Jana niliambiwa mambo mengine nikashangaa.
iyo ninaingitaw'a maundu angi nasenga
Niliongea na simu zaidi ya nusu saa
ninanenie na simu mbe wa nusu saa
nikiambiwa
nditaviwa
mambo ya dunia hii.
maundu ma nthi ino
Wapendwa, tukiwa kanisani
yengwa twi nthini wa kanisa
tuna Mungu wa kutusaidia.
kwi Ngai wa kututethya
Amua mwenyewe useme hata kama ni kifo
itwiye mwene wasie ona ethiwa ni kukua
kinipate nikiwa na Yesu,
kimbithie ni na Yesu
hata kama ni nini kiche kinipate ndani ya Yesu.
onetha ni chau kikuka kimbithie nthini wa Yesu
Kumbuka kwamba ni Yesu peke yake
lilikana kana ni Yesu weka
anaweza kuokopewa na kitu chochote kile.
utona ukiwa ni kindu ona kiva
Waganga hawawezi kukusaidia,
awe maitona ukutethya
hao ni wanadamu, wana shida kama wewe, watakufa kama wewe vile utakavyokufa.
asu ni andu mena thina taku ona makakwa otondu kakwa
Amua kumfuata Yesu peke yake.
itwiye kwatia Yesu ewe
Mambo ni mengi yanayopendeza katika ulimwengu huu,
maundu ni maingi makwendesya nthino
lakini Yesu akasema
ili Yesu asya
tujikane wenyewe
nitwilei ene
na tubebe msalaba wake.
na tuiyaisyengelanyo yaito
Mtu akiwa anabeba
ila mundu ukwite
ana shughuli huku kando, kwa sababu anabeba.
ndethia wana maundu angi mevote nundu Ukuite
Anaposema msalaba, kumbuka msalaba wa Yesu, vile alivyokuwa anabeba ulikuwa ni mzito, angepata mambo mengine huko kando.
lilone kwasya ngelanyo, lilikana ngelanyo ya Yesu undu wa mikuite waya ngelanyo ngito akwete maundu mababute yona alama mutetheisha ila melaikisye ngelanyo no maendete na mbe matai na undungi wa usisi yote ilo kwite ngelanyo ya Yesu
Hata wale waliomsaidia walipobeba msalaba walikuwa wanasonga mbele, hawakuwa na jambo lingine la kuangalia. Ukibeba msalaba wa Yesu hutasikia mambo ya watu,
wiwa maundu alanu meunene
hutasikia maushuhuda ya watu, hautasikia matukano ya watu, hautasikia vile walivyoongea juu yako, kwa sababu umechoka kubeba msalaba
ndukewa ukusi wandu ndukewa siumano syanu ndukewa undu manatukunene nundu nunoeto kwite ngelanyo
mpaka mahali utakapokwenda kupumzika.
kubiko vala uthiuthiumwe
Na ni wakati Yesu atakaporudi tena.
nano ila Yesu wisyoka
Huu ndio wakati tutakapopumzika.
niuno yepinda yila twithiumua wi Yesu nataiwe nundu wa kitumi
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo, wapendwa, tumfuate Yesu na tusitafute njia zetu.
yenda nitwatiye Yesu na tuikamanthe nzia
Biblia imetuambia anayetafuta kujiokoa mwenyewe, huyo ndiye atakayepoteza.
maandiko matu yati ula wienda kuovosya thayu wake usu ni woka wasi
Lakini yule atakayepoteza kwa ajili ya Yesu
wini ulokasya thayu wake nundu wa Yesu akatangia thayu wake wendwa kuonosya thayu wake kwa nzia ya kuatia Yesu 26 ikiasya
ataokoa nafsi yake. Pendwa, okoa nafsi yako kwa kumfuata Yesu. 26 inasema, kwani atafaidiwa nini mtu akiupoteza ulimwengu wote, akiupata ulimwengu wote na akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake?
Nundu mundu aunwa ni kyao onakosa nthi nyima na akiasya thayu wake, kana mundu akaunywa thayu wake na kyao.
Hebu tuulizane hii yote.
Ukanengwa syindu syonthe,
Upewe chochote unachohitaji katika ulimwengu huu
ukanengwa kyonthe kila wendaa iulu wa nthi ino,
na kisha upoteze nafsi yako,
na itina ukyasya thayu waku, undu usu ukutethya naki?
itakufaidi nini? Hebu tuulizane, tupeane mfano kama huu.
Kwa tunengane ngelekanyo tenu.
Kuna jambazi
Nivatona itha pe muvutani
ameenda akafunja bank
wendie atula mpengi
na akachukua pesa ambazo ziko katika bank
na chosa mbesa ila tivengi
na anaenda anaweka.
na akithia kiya,
Na kwa sababu pesa ni kila kitu,
na nundu mbesa ni usungio wa kila kindu,
basi anakuwa amechukua hizo pesa.
indi atithiwa osete mbesa isu,
Alafu kwa sababu yule aliyefunja banki anatafutwa
na nundu ula unaotulile mpengi nukumama
aende apatikane
aithi atithiwa
na apigwe bunduki
na ikunwa na ibuti aikwa,
afe. Hizo pesa zitamsaidia na nini?
mbesa isu imutethya naki?
Hivyo ndivyo Yesu alikuwa anajaribu kutushauri.
Ou niwe Yesu we watataa kututaa.
Usitafute mambo mengi ya dunia hii.
Ndukamanthe maundu maingi ma nthi ino,
Usitafute kwa njia isiyofaa.
ndukamanthe na nzia ila itailite,
Usiende katika njia ambazo hazikubaliki mbele za Mungu.
ndukaende na nzia ila itekwitikilika mbee wa Ngai.
Hata ukienda na ujaliwe
Wona wathi na watetheka,
na mwishowe ukose ufalme wa mbingu,
netino kyasya usumbi waitu, utandithyo ukethiwa mwau, ndukethiwa na utandithyo.
faida itakuwa nini? Hautakuwa na faida. Hii ndio maana Yesu akasema,
Kii nicio kitumi Yesu waisye
atakayepoteza kwa ajili yake.
ulokasya kwondu wa Yesu.
Unajua unaweza kupoteza kwa ajili ya Yesu.
Niwisi nutona kwasya nundu wa Yesu.
Unasema hiki sitachukua
Ukasya kindi osa.
kwa sababu nikichukua itakuwa ni dhambi mbele za Mungu.
Nundu noosa ni mbee wa Ngai.
Unasema kama Yusufu vile alivyosema
Uyasya ta Yosefu undu waisye.
alipotafutwa na mke wa Potifari
Yila muka wa Potifari wa mwendi nikenda tonye kukoma nake.
ili aweze kulala na yeye, alikuwa na nafasi